Hatimaye zile dalili za kutokea kwa vita kuu ya tatu ya dunia zimeanza kuonekana wazi wazi mara baada ya serikali ya Marekani kupitia rais wa Marekani wa hivi sasa Bwana Joe Biden kutoa idhini kwa Ukraini kutumia silaha za masafa marefu kwa ajili ya kuishambulia Urusi moja kwa moja. Rais Biden ameidhinisha mashambulizi kwa Ukraini ndani kabisa ya Urusi kwa kutumia makombora ya Marekani. Huu ni uamuzi ambao umeripotiwa na rais ambaye anaondoka Marekani, ambao unaashiria sasa mabadiliko ya moja kwa moja ya sera. Rais wa Marekani ameripotiwa kuidhinisha Ukraini kutumia makombora ya masafa marefu ya Kimarekani kulenga shabaha ndani ya mipaka ya Urusi kabla ya 2014, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa siku ya Jumapili zikinukuu vyanzo mbalimbali ambavyo vinatoka katika ikulu ya Marekani. Uamuzi huo umetolewa ukiwa umezungumzwa pia kwenye vyombo vya habari kama magazeti, unaashiria sasa kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa mabadiliko ya sera ya Marekani na kuongeza hatari katika mzozo kati ya Moscow pamoja na Kiev. Ikulu ya Marekani yenyewe bado haijatoa maoni yake hadharani kuhusu swala hilo, lakini ripoti imeeleza kwamba Ukraine inatarajiwa kupeleka mifumo ya kijeshi ya tactical, makombora ya ATACMS dhidi ya vikosi vya Urusi na wanaodaiwa kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, ambapo mapigano makali yanaendelea. Kuwepo kwa vikosi vya Korea Kaskazini kumetumika kama sehemu ya uhalali wa mabadiliko ya sera ya Marekani, ingawa hakuna uthibitisho ambao umethibitishwa na wanajeshi wa Pyongyang ambao wanafanya kazi nchini Urusi. Makombora ya ATACMS yanaweza kurushwa kutoka katika virushaji vya HIMARS, ambapo Ukraine imekuwa ikijaribu kutumia makombora hayo tangu mwaka 2022, lakini walikuwa wanazuiliwa na serikali ya Marekani. Vikosi vya Kiev vimekuwa na makombora ya ATACMS tangu April, lakini hadi sasa vimepunguzwa au vilizuiliwa kutumia kwenye ardhi ambayo ni ya pale Urusi. Makombora ya ATACMS yana uwezo wa kusafiri kwa kasi ya ajabu ambayo yanaweza yakasafiri takribani umbali wa kilomita 300 kwa lisali moja, moja kati ya makombora ambayo yanatajwa kwamba yana uwezo mkubwa sana. Hatua hii inaongeza uwezekano wa kusababisha mapigano ya moja kwa moja kati ya Moscow pamoja na Marekani, maana tunakumbuka rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mara kwa mara amekuwa akionya kwamba mashambulizi yoyote katika eneo ambalo linatambulika kimataifa la Urusi kwa silaha zinazotolewa na Marekani yatazingatiwa kama NATO imeingia moja kwa moja kwenye mzozo huo, na vitendo hivyo Bwana Vladimir Putin alisema vinaweza kusababisha athari mbaya, ikiwa ni pamoja na kulipiza kisasi dhidi ya maslahi ya Magharibi. Mabadiliko ya sera ya Marekani ambayo yanaripotiwa pia yamegawanya washauri wa Biden, wakati wengine wanahoji kwamba mabadiliko hayo ni muhimu ili kukabiliana na hatua zinazodhaniwa kuwa za kijeshi za Moscow. Wengine wanahofia kwamba huenda ikazidisha mvutano na kusababisha mzozo mkubwa zaidi. Wafuasi ambao wanataka kuipatia Ukraine silaha wanaamini kwamba kitendo ambacho kimefanywa na Marekani kinapelekea Urusi iweze kujiandaa vizuri na mwisho wa siku waingie kwenye mapigano ya moja kwa moja. Lakini wakosoaji wengine wanasema kuna uwezekano wa Urusi kalipiza kisasi dhidi ya Marekani pamoja na Ulaya ya Magharibi. Kwa mujibu wa vyanzo vingine vya habari vinaeleza kwamba jeshi la Ukraine linaweza kulenga vikosi vya Urusi vinavyodaiwa kuwa vipo na Korea ya Kaskazini, hasa katika maeneo hayo ya Kursk. Uwezo wa masafa marefu ya ATACMS unairuhusu Ukraine kuingia ndani kabisa ya eneo la Urusi na hivyo kutatiza njia za usambazaji bidhaa pamoja na mkusanyiko wa askari. Hadi hivi sasa tamaa ya Kiev kuwa na uwezo wa kutumia masafa marefu ambao wamekuwa wakiomba kwa muda mrefu zaidi. Sasa kwa idhini hii ambayo imeripotiwa na Biden, huenda tutarajie kukawa kuna mabadiliko makubwa sana katika eneo la Special Military Operation. Baada ya kusikia taarifa ambayo imetolewa na Joe Biden, sasa Moscow wenyewe wametoa maoni juu ya ripoti hiyo ya Joe Biden kuidhinisha mashambulizi ndani ya Urusi, ambapo rais wa Urusi kama nilivyosema alionya. Rais wa Urusi tayari ametoa mawazo yake kuhusu uwezekano wa kuidhinisha au kupambana na nchi za magharibi baada ya kupeleka silaha ziweze kuishambulia Urusi moja kwa moja. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Bi Maria Zakharova ametoa taarifa hiyo. Kwa mujibu wa ripoti ya gazeti la New York Times Jumapili, imewataja maafisa wa Marekani ambao hawajataka majina yao. Anasema rais wa Marekani Biden ameipa Kiev taa ya kijani kupeleka makombora ya masafa marefu ya Kimarekani dhidi ya shabaha ndani ya mipaka ya Urusi ambayo inatambulika kimataifa. Rais ametoa maoni yake kuhusu suala hili. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Bi Maria Zakharova. Mwezi Septemba, Putin alisema vikosi vya Ukraine havina uwezo wa kufanya mashambulizi kwa kutumia makombora ya masafa marefu yanayotolewa na nchi za magharibi bila msaada kutoka nje. Sio suala la kuruhusu utawala wa Ukraine kushambulia Urusi kwa silaha hizi au la, ni kuhusu kuamua iwapo nchi za NATO zitahusika moja kwa moja katika mzozo wa kijeshi au la. Putin akaongeza kwamba ikiwa uamuzi wa kuruhusu mashambulizi yafanyike, basi Moscow itafanya maamuzi ambayo yanafaa kujibu vitisho ambavyo vinatolewa katika taifa hilo la Moscow. Kwa hiyo Bwana Vladimir Putin yeye anachoamini ni kwamba propaganda ambazo zinatengenezwa kwamba Wamarekani watatoa silaha za kufanya mashambulizi ya masafa marefu kwenda nchini Ukraine na wa Ukraine watazitumia hizo silaha, hizo ni propaganda, kwa sababu wa Ukraine hawana uwezo wa kuzitumia hizo silaha za masafa marefu. Na badala yake Bwana Vladimir Putin anasema kwamba watu ambao watazitumia hizo silaha za masafa marefu ni Wamarekani wenyewe ambao wana uwezo wa kuzitumia. Sasa baada ya kauli hizo tumeona Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky na yeye amezungumza mara baada ya kupewa hiyo idhini. Ametoa tishio ambalo lilifichwa kwa kutumia makombora ya masafa marefu yanayotolewa na Marekani kufanya mashambulizi ndani ya Urusi kabisa. Mshikaji anasema yeye anashukuru kwanza kwa kupokea hiyo idhini, na anasema kitendo ambacho kimefanywa na Joe Biden kinathibitisha namna ambavyo Joe Biden yuko tayari kuiona Ukraine ikiwa iko katika nafasi yake ya kuwa salama pamoja na mambo mengine kwa kutumia hayo makombora ya masafa marefu. Zelensky amesema mpango wa kuimarisha Ukraine ni mpango wa ushindi ambao niliowasilisha kwa washirika wetu. Moja ya hoja zake muhimu ni uwezo wa maafisa wa jeshi letu. Leo kuna mazungumzo mengi kwenye vyombo vya habari kuhusu sisi kupokea kibali kwa kutumia silaha hizi za masafa marefu, lakini mashambulizi hayafanywi kwa maneno. Mambo kama haya hayatangazwi. Makombora yatajisemea yenyewe, hakika yatafanya kile ambacho tunatarajia tukifanye. Kauli hii ya Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky ikiashiria ni ukweli usiopingika kwamba wamepokea haya makombora. Ukraine ifahamike ilikuwa inatumia yale ma-ATACMS pamoja na yale makombora ya Franco British Scalp EG Storm Shadow kulenga shabaha mbalimbali pale nchini Urusi, hasa kwenye lile eneo la Crimea na maeneo mengine ambayo yalijiunga na Urusi baada ya ile mwaka 2014 kwenye ile mapinduzi ya Maidan. Utawala wa Biden hapo awali ulikuwa umekataa maombi ya kutumia au kupanua mgogoro huo. Hata hivyo, wakasema wana wasiwasi kwa sababu kwamba wanaweza wakaingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja, lakini baadaye sasa tunaona wameruhusu kulifanya hilo jambo. Rais Vladimir Putin nadhani sasa huu ndio wakati sahihi wa kufanya maamuzi ambayo wanahitaji kuyafanya. Na mnakumbuka siku moja nimewahi kuambia baada ya Donald Trump kuteuliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani, nikasema Joe Biden kwa hivi sasa kuna matukio ambayo atayafanya ambayo yataifanya serikali ya awamu ya 47 iwe ngumu kidogo kuutawala Marekani, kwa sababu anataka kuingiza mgogoro ili Joe Biden huyu wakati anaondoka aache. Kuna mgogoro mkubwa sana, yani kuna mpasuko mkubwa sana ambao unaendelea kati ya Marekani pamoja na Russia. And by the way, hii inaweza ikawa ni alarm fulani hivi kwamba utawala wa Donald Trump unatakiwa kuwa makini sana dhidi ya hiki ambacho kinafanywa na bwana Joe Biden. Baadaye tumeona mtoto mkubwa wa rais mteule wa Marekani anaitwa Trump Jr. Yeye amesema watu ambao wamefanya hivi ni wajinga, yani amemwita Rais Joe Biden ni mjinga kwa sababu hawezi akaidhinisha hizo silaha ziweze kutumika pale nchini Ukraine. Mtoto mkubwa wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, bwana Donald Trump Jr. amekemea Democrat kufuatia ripoti kwamba rais ambaye anamaliza muda wake ameiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Marekani kufanya mashambulizi katika ardhi ya Urusi ambayo inatambulika kimataifa. Trump Jr. ambaye alifanya kampeni pamoja na baba yake wakati wa uchaguzi wa urais amekuwa akimsaidia kuchagua wajumbe wa baraza lake la mawaziri wa siku zijazo, na yeye hajamung'unya maneno hata kidogo, akaamua kuambia huo utawala wa Democrat Anasema jeshi la viwanda la kijeshi linaonekana kutaka kuhakikisha kwamba vita tatu ya dunia inaenda na inatokea kabla baba yangu hajapata nafasi ya kuunda amani na kuokoa maisha ya watu. Aliandika hivyo kwenye ukurasa wa X. Anasema lazima nifungie hizo dola trillions, maisha yalaaniwe ya wajinga ambao wamekubali hili. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na mtoto mkubwa wa Bwana Trump, na uamuzi huu tunaona unaonekana ni kama juhudi za mwisho za kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Ukraine kabla ya Trump kuchukua madaraka hiyo mwaka 2024. Uamuzi huu unaripotiwa na unaweza ukawa unakinzana kabisa na kile ambacho Donald Trump yeye alikizungumza, maana wakati wa kampeni zake za kuchaguliwa tena rais mteule, yeye alitilia mashaka ulazima wa msaada usio na masharti kwa Kiev, akaapa kwamba hautatatua mgogoro bali unaongeza mgogoro. Kwa hiyo kurudi kwake katika ikulu ya White House kunawafanya wa Democrat pamoja na maafisa wa Ukraine pamoja na EU kuwa na wasiwasi kwamba huenda serikali mpya inaweza kuachana na Ukraine. Kwa hiyo hii ndio ripoti kubwa zaidi ambayo tumeamka nayo leo Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tunasubiri tuone matamko yatakayotolewa na maeneo mbalimbali duniani kuhusiana na kauli hii ambayo au kitendo hiki ambacho kimefanywa na Joe Biden kuhusiana na kupeleka au kuiruhusu Ukraine kutumia hizi silaha za masafa marefu kushambulia maeneo ya Urusi, hasa yale maeneo ambayo yalitambuliwa kimataifa kwamba ni sehemu hivi sasa ya Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.